Tuze Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Naam, ni Lulu za Kiswahili, kipindi chako pendwa kabisa ambacho huwa kinakujia kikikujulisha ama kikikufunza kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Ndio maana kila siku tunasema kwamba lugha ya Kiswahili ndio lugha inayotutambulisha tunapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, tukiamini kwamba lugha ya Kiswahili ni tunu kabisa ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania. Na wengine wanaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba hii ni dhahabu iliyowekwa Tanzania. Karibu sana katika kipindi hiki. Mimi ni Victor Elia kwa niaba ya timu nzima ambayo huwa inakuletea kipindi hiki, nikukaribishe sana na nikwambie leo kipindi hiki kinakujia kutoka Arusha, na hapa nilipo ni Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa, na chuo hiki ni maarufu kwa jina linaloitwa MSTCDC. Ni Arusha hapa Usa River. Karibu sana na mada tunayozungumza leo, tunazungumza kuhusiana na ubunifu katika kufundisha lugha ya Kiswahili. Utakumbuka kwamba chuo hiki ni chuo ambacho kimekuwa kikitoa huduma ya kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni tangu mwaka 1967. Kwa mantiki nyingine tunaweza tukasema tuna miaka 54 ya huduma hii, na hii tunaambiwa kwamba ni moja ya idara iliyodumu sana sana. Tunapozungumza miaka 60 ya uhuru, hatuwezi tukaacha kukitaja chuo hiki kwamba kimetoa huduma kubwa sana, na mara kadhaa mimi nimeshawahi kufika hapa, lakini kutokana na kwamba chuo hiki kimekuwa na ubunifu sana wa kufundisha lugha ya Kiswahili hususan kwa wageni, nimeona nifike tena hapa ili tuweze kuwajuza namna gani, pamoja na kuwa kumekuwa na matatizo ya hapa na pale, hasa uviko 19, lakini chuo hiki kimeona hilo haliwezi likawa tatizo. Huduma ya kufundisha Kiswahili kwa wageni inaendelea kama kawaida. Na moja kwa moja sasa nizungumze na mwenyeji wangu hapa, yeye ni Yusta Mganga, mkuu wa idara ya Kiswahili na Utamaduni. Anayo mengi, niliwahi kuzungumza naye lakini nimeona si haba nirudi tena. Karibu sana Yusta Mganga, utuambie namna gani ambavyo lugha ya Kiswahili mmekuwa mkifundisha. Kwanza mimi niwape kongole kwa maana kwamba miaka 54 si haba kuendelea kutoa huduma ya kufundisha Kiswahili kwa wageni.
Asante sana, nashukuru.
Moja kwa moja tuambie kwa kiasi gani mmekuwa mstari wa mbele katika kutoa lugha ya Kiswahili kwa wageni, hasa ukianza na historia ya chuo hiki.
Asante sana Victor. Ni kweli kama ulivyosema, chuo hiki ni chuo kikongwe ambacho kilizoanzishwa mara baada ya uhuru katika mkataba wa ushirikiano baina ya serikali mbili, serikali ya Denmark na serikali ya Tanzania. Marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere aliona kwamba nchi ya Tanzania itapataje maendeleo kwa haraka mara baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo akaona njia iliyokuwa rahisi ni kutumia marafiki wa nchi jirani kuja Tanzania ili kuweza kuwashirikisha Watanzania maarifa mbalimbali ya kuweza kutekeleza majukumu ya taifa. Hivyo mwaka 1967 mkataba wa ushirikiano ulianzishwa, na mara baada ya hapo wafanyakazi wa maendeleo wa kujitolea kutoka serikali ya Denmark walikuja hapa chuoni kwa mafunzo ya lugha ya Kiswahili na utamaduni ya muda mfupi na muda mrefu, ya wiki 8, ya wiki 12, ya miezi 6, ili baada ya hapa waweze sasa kwenda kwenye mashina matawini ili kuweza kusaidiana na Watanzania katika maeneo yale kuweza kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo wafanyakazi wa kujitolea walikuwa katika maeneo ya kilimo, mabwana shamba, mabibi shamba, kulikuwa na wafanyakazi wa mahospitalini, wakunga, kulikuwa na walimu na wakutubi mbalimbali, na pia kulikuwa na madaktari na waganga ambao walikuwa wanajifunza Kiswahili alafu wanaenda katika mikoa mbalimbali Ya Tanzania na kuweza kufanya kazi kwa karibu na wale wa Tanzania ili kuweza kuwaelekeza namna ya kufanya kazi.
Sawa, kwa hiyo tunaweza tukasema ni kwa kiasi gani kufundishwa lugha ya Kiswahili na kwenda katika fani mbalimbali, na kama ulivyosema mwenyewe waliopata mafunzo haya walienda kutoa huduma katika jamii. Labda lugha ya Kiswahili ilirahisishaje upatikanaji wa huduma kama ambavyo umedokeza?
Nashukuru. Tuelewe kwamba kila mtu ana maarifa. Lakini sasa yale maarifa yangu nilionayo nitampaje mwenzangu ambaye mwenzangu huyu ni kutoka taifa lingine? Lugha yangu mimi ni tofauti na lugha yangu. Kwa hiyo ili aweze kumpa ile maarifa ambayo anatarajia atayatumia kuboresha kazi zake, basi mimi mgeni mwenye maarifa inahitaji nijue ile lugha ya yule naye mlenga ili kuweza kumpa ile maarifa na yeye aweze kuyatumia yale maarifa kufanikisha kazi yake. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni kama nyenzo ya kuweza kuhamisha maarifa kutoka kwa huyu mtaalamu wa tiba, mtaalamu wa kilimo, mtaalamu wa ukunga kwenda kwa Mtanzania ambaye kwa kipindi kile hakuwa na uwezo wa kutumia lugha ya Kiingereza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kutumia Kiswahili ili kuweza kuhamisha maarifa kutoka kwa mtu mgonjwa kwenda kwa mtu mwingine, na yule mtu mwingine ambaye ni Mtanzania aweze kutumia maarifa yale ili kuboresha kazi yake, lakini kufanikisha maendeleo ambayo yaliazimiwa.
Sawa, kama ambavyo wakati nafungua kipindi hiki nimesema kwamba hii tunaweza tukaita ni moja ya idara kongwe kabisa hapa Tanzania, na miaka 54 mmetoa huduma ya kufundisha Kiswahili kwa wageni, na hasa mkilenga katika kupata maarifa kutoka kwa mataifa mengine, lakini pia na kutangaza utamaduni wa Kiswahili nje ya nchi. Na sasa hivi tunaelekea miaka 60 ya uhuru. Labda chuo hiki kina yapi ya kujivunia ambayo mkisimama mnasema kweli hapa tumefanya kazi?
Asante sana. Kwa kiasi kikubwa tuna mengi ya kujivunia. Kuanzia mwaka huu 1967 mpaka sasa ni takriban miaka 54. Na ilipofika mwaka 1974, ilibainika bayana kwamba yale maarifa yaliyohitajika kuwafikia Watanzania yametosha. Kwa hiyo kufikia wakati huo programu za wafanyakazi wa kutoka Denmark wa kujitolea kuja Tanzania ilisitishwa na tukafungua milango kwa mataifa mengine kuweza kutumia fursa na nafasi ya chuo hiki ili kujifunza Kiswahili na utamaduni na kuweza kufanikisha azma zao. Kwa hiyo wakati huo sasa tukafungua milango kwa watu wa diplomasia, mabalozi, wamishonari, wafanyakazi wa kujitolea, lakini pia watafiti wameweza kuja hapa TCDC kujifunza Kiswahili ili kufanikisha tafiti zao mbalimbali. Lakini kwa kitakwimu tuseme kwamba tulianza na wanafunzi labda 80 miaka hiyo, tukaenda mpaka 150, tukaongeza mpaka 200, 300, lakini kuanzia miaka 2000 tumeweza kufundisha takriban wanafunzi 700 mpaka 800 kwa mwaka. Lakini pia sasa hivi tunashirikiana na Baraza la Elimu la Kimataifa la Marekani, American Councils for International Education, kwa programu mbili maarufu ambazo programu hizo zinatayarisha wataalamu ambao watakuja kufanya kazi katika idara ya mambo ya nchi ya nje za Marekani na kuweza kufanya kazi katika balozi zetu, lakini kufanya kazi pia katika maeneo ya Umoja wa Mataifa ambao wanatumia lugha ya Kiswahili, kambi za wakimbizi na kadhalika. Kwa hiyo tunajivunia kuweza kufikia kiwango hicho.
Na unatathmini vipi sasa hivi umeniambia mmefika mpaka wanafunzi 700. Kuna wanafunzi wa ndani hapa Tanzania ambao mnafunza Kiswahili ama ni wale tu wa nje?
Hapana, hata Watanzania wako ambao wanakuja kujifunza Kiswahili. Tukumbuke kwamba Mitaala yetu ya ufundishaji katika vyuo vyetu ilijikita zaidi kufundisha lugha ya Kiswahili kwa kuandaa wale walimu kufundisha wanafunzi wetu katika ngazi ya shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu. Lakini kufundisha Kiswahili kama lugha ya pili ilikuwa ni swala mtambuka, na hivi karibuni mitaala ya vyuo vikuu imebadilika, wana kozi maalum ya ufundishaji Kiswahili kwa wazungumzaji wa lugha nyinginezo. Kwa hiyo hilo pia tumeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa, na mwaka huu Januari tulikuwa pale Dodoma tukizindua mwongozo wa kitaifa kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, mwongozo wa ufundishaji Kiswahili kwa wageni.
Asante. Na tathmini yenu ikoje huko, kwa kiasi gani sasa lugha imeshafika katika mataifa mbalimbali kupitia chuo hiki?
Tathmini yetu ni nzuri sana, na mpaka sasa hivi mataifa mengi yanaendelea kutaka nafasi katika chuo hichi kwa kutumia katika mafunzo ya kiangazi. Unajua vyuo mbalimbali vinafundisha lugha ya Kiswahili, lakini ufundishaji wa lugha kwa nje ya Tanzania haimpi mwanafunzi fursa ya kukitumia Kiswahili katika muktadha wake mahususi, kwa sababu Kiswahili kinaenda na utamaduni wake na muktadha husika. Kwa hiyo tuna vyuo takribani 13 ulimwenguni ambavyo vinaleta wanafunzi wake hapa kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Agosti kwa ajili ya kuja kuwazamisha wanafunzi katika eneo linalotumia lugha ya Kiswahili na utamaduni wake. Kwa hiyo kile walichojifunza wanakuja sasa kukijaribu kukizoeza katika uhalisia wake.
Awali ulisema kwamba chuo hiki kuna ushirikiano, na nilivyokusikiliza vizuri kuna mkono wa serikali hapa.
Ndio.
Mnaishirikishaje serikali katika kuhakikisha kwamba ili mnalisukuma gurudumu hili la pamoja katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inazidi kuenea zaidi duniani kote?
Asante sana. Kama tulivyosema awali, chuo hichi ni chuo ambacho kimeanzishwa kwa baina ya serikali mbili, serikali ya Tanzania na serikali ya Denmark. Kwa hiyo kwa serikali ya Tanzania sisi tuko chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ndio mmiliki wa chuo hichi. Sisi tunatoa huduma. Kwa hiyo tunashirikiana na chuo cha diplomasia, lakini tunashirikiana pia na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kwa kuendesha programu mbalimbali za Kiswahili za kitaifa, lakini pia kutahini wageni wanaotaka kupima umahiri wao wa uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili.
Na kwa mkondo huo huo, kwa kuwa inahusika kwamba mnahusisha wanafunzi kutoka nje, na kwa jinsi nilivyoelewa ni kana kwamba kwa asilimia kubwa mnahusisha wanafunzi kutoka nje, na tumeona Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kukiendeleza Kiswahili, na hata hivi majuzi alivyokuwa nchini Misri, tuliona pale fursa mbalimbali zilizotangazwa, alienda pia kukinadi Kiswahili. Unazungumziaje jitihada hizi?
Tunashukuru sana kwa serikali yetu kuwa mstari wa mbele katika kukinadi Kiswahili nchi za ughaibuni. Sisi tuko tayari kama wataalamu, tuna vitabu vya kutosha, tuna mitaala ya kutosha, tuna kamusi za kutosha. Kwa hiyo tunasubiri fursa ya sisi kwenda kuweza kujipeneza katika nchi hizo, au nchi hizo ziweze kuleta wajifunzaji ili waweze kupata na kunufaika na hii lugha yetu adhimu ya Kiswahili.
Asante sana mkuu wa idara, na mimi nikushukuru sana, nimezungumza na wewe kwa kirefu. Bila shaka watazamaji na wadau wa Kiswahili hususan wanafunzi walioko nje huko, naamini wanatamani kuja Tanzania. Na mimi niseme mtazamaji, na kwa mwanafunzi ulioko nje ya nchi, karibu Tanzania, karibu katika chuo hiki na karibu katika vyuo vikuu mbalimbali, hata vyuo vingine ambavyo vinatoa mafunzo. Na nizungumze pia na Dr. Joachim Kisanji. Yeye ni mratibu wa mafunzo ya Kiswahili na utamaduni. Karibu sana daktari, tuweze kuzungumza kuhusu lugha ya Kiswahili. Habari za wakati huu?
Asante. Njema sana. Habari za kazi?
Njema. Mimi niseme kongole kwa sababu inaonyesha kwa namna gani ambavyo mnaijali lugha ya Kiswahili.
Ni kweli kabisa, Kiswahili kipo katika damu na tunafurahia sana tunapokutana na watu kama ninyi ambao mnatusaidia kukitoa Kiswahili hapa na kukipeleka kila kona ya ulimwengu kwa kutumia njia hii ya TEHAMA.
Hebu tupe uzoefu wako wa kufundisha Kiswahili hapa.
Mimi hapa nimekuwa mwalimu kwa takriban miaka 20 sasa. Ninafurahia sana kazi yangu kama mwalimu na pia ninafurahia kuwasaidia, licha ya kuwasaidia wanafunzi tu, pia kuwasaidia walimu wa Tanzania wanaotaka kujifunza kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa sababu hii ni taaluma, si kufundisha tu kwa sababu najua Kiswahili basi inaweza kumfundisha mtu yoyote. La hasha. Kuna utaalamu unaotumika ili kumfundisha mwanafunzi.
Mwalimu, hebu tuambie, kuna wakati ambapo mimi nimekuwa nikikutana na wadau mbalimbali wa Kiswahili hususan wanafunzi mara nyingine wakitazama vipindi kama hivi wanatulaumu kwamba mbona mnasema fursa na hatuzioni. Hebu kwa uzoefu wako, umesema zaidi ya miaka 20 unafundisha. Hebu tuambie hizo fursa za Kiswahili tunazipataje?
Fursa za Kiswahili zinapatikana kwa kujitoa na kujaribu kufanya hii kazi. Usiende kujichanganya tu huko vichochoroni, shirikiana na wadau. Kwa mfano sasa, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA wanatoa mafunzo ya muda mfupi. Tunajua shule zetu za sekondari, vyuo vinafundisha Kiswahili, lakini kile unafundishwa kwa wenyeji wanaojua kukitumia Kiswahili. Lakini tunapomwangalia mgeni, mtu asiyejua Kiswahili, kuna ujuzi kidogo zaidi unaohitajika. Basi huu ndio sisi tunaoutoa kwa hawa watu ambao wanataka kujifunza. Kwa hiyo wale wanaosema kuwa kuna shida ya kazi, lakini wajiongeze kidogo ili waweze kufanya hizo kazi. Wasitoke tu shuleni bila kupata ya mafunzo na kwenda kusema kuwa wanaweza kufundisha. Mkuu wa idara amezungumza kuhusu swala zima la mfumo wa ufundishaji. Kwa hiyo lazima wajipange waweze kupata yale mafunzo tayari waweze kufundisha hawa Watanzania na wageni kutoka nje.
Kwa hiyo unamwambiaje mwanachuo muhitimu wa kozi za Kiswahili? Tukiachilia mbali hii mbinu ya tumeona Baraza kweli la Kiswahili linaanzisha kanzidata na pia kumekuwa na juhudi mbalimbali za serikali, lakini pia hata za wadau binafsi katika kuhakikisha kwamba lugha hii inaendelezwa. Labda huko nje wanawezaje kupata fursa ukiachilia mbali hapa Tanzania? Nimeona amezungumza mkuu wa idara kwamba kuna vyuo karibu 13 ambavyo vinaleta wanafunzi hapa. Labda kuna namna ambayo inaweza kufikiriwa badala ya wanafunzi pia kuwa kuja tu hapa na sisi tu tunaenda kuwafuata huko waliko.
Swala la kuwafuata lipo wazi. Ni swala la kujifungua mwenyewe na kutafuta hivi vyuo viko wapi, wapi wanahitaji wataalamu na wapi hawahitaji. Lakini ukweli ni kuwa karibu kona zote za dunia wanahitaji wataalamu kwa wingi. Ukiachilia mbali Ulaya, tunaangalia zaidi labda Ulaya, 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 lakini katika Afrika ya Mashariki bado tuna hitaji kubwa la hao wataalamu. Ninapenda kukumbuka kuna kipindi tulikuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzisha mpango wa ushirikiano ambao walikuwa wanaleta walimu wa Kiswahili kutoka nchi nyingine, Burundi, Uganda, Rwanda, Kenya, kuja hapa kwetu kujifunza namna ya kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo ule uzoefu kama wataendelea kuupata watu mbalimbali, Watanzania waupate, wawafuate wa Kenya wakawafundishe, wafuate Waganda wakawafundishe na kadhalika. Rwanda kuna fursa nyingi zinatoka mara kwa mara, wanahitaji wataalamu wa kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo watu tusikae tu tunaangalia au tunasubiri, tufungue mitandao tuangalie wapi wanahitajika, na mara nyingine tubishe hodi wenyewe. Vijana fursa zipo. Vijana kitu cha msingi kuzingatia masomo na kujifunza hizi mbinu, wajue kuwa wanapojitokeza katika au wanapokwenda kufundisha Wawe ni walimu ambao wamekomaa, sio swala la kuanza tena kujifunza ukiwa huko ugenini. Kwa hiyo swala wajitoe, wajifunze. Hii ni taaluma na sio swala utaenda kujichanganya changanya huko ukafanikiwa. Hii haiwezekani. Lazima wajifunze ili wawe tayari kutoa huduma hii ya kufundisha Kiswahili kwa wageni duniani.
Asante sana daktari, kama nami ninukuu maneno yako, watu lazima wajifunze ili waweze kwenda kutoa huduma kwa wageni. Mtazamaji, kipindi Lulu za Kiswahili, nipo katika Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa maarufu kwa jina la MSTCDC. Hapa naweza kusema ndiko nyumbani kwa wanafunzi wanaosoma lugha ya Kiswahili, hususan wanafunzi wanaotoka katika mataifa mbalimbali. Nimezungumza hapa na Yusta Mganga, yeye ni mkuu wa idara ya Kiswahili na Utamaduni. Halikadhalika nimezungumza na Dr. Joachim Kisanji, yeye ni mratibu wa mafunzo ya lugha ya Kiswahili pamoja na utamaduni. Ni mengi wameyazungumza na bila shaka tumejionea vijana tulioko shule na tulioko katika vyuo vikuu. Tumeambiwa hapa tusisubiri fursa kutufuata na tuwe wadadisi kwa kupekua hapa na pale kuangalia kwamba wapi fursa ziliko. Na kwa sasa, mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, tupate mapumziko mafupi, tumsikilize kijana huyu ambaye naye ameamua kuwa mbunifu. Tumeona wanamuziki wengi wakitunga nyimbo za mapenzi, nyimbo za masuala mengine, lakini huyu ameamua kutunga nyimbo zinazohusu lugha ya Kiswahili. Tumsikilize kidogo, na kisha baada ya wimbo huo nitakupeleka katika madarasa ya Kiswahili, na kama nilivyosema kwamba kuna njia mbalimbali za ubunifu ambazo zimekuwa zikitumiwa na walimu. Tutaenda kuona namna ambavyo teknolojia inatumika, ubunifu unavyotumika kuwafundisha wanafunzi lugha ya Kiswahili katika mataifa mbalimbali.
Kiswahili, oh, Kiswahili na uongozi bora Mama Samia na Mwinyi. Tanzania, Tanzania. Vyombo vya habari Tanzania vinakuza Kiswahili. Oh, wageni toka nje kuja ndani wanakuza Kiswahili. Oh, barani ya Afrika ndipo ilipo Tanzania. Kiswahili. BAKIZA na BAKITA bila wao si hatuna Kiswahili. Tumeamua, tumepania kukikuza Kiswahili kije kifike mbali. Sisi kwa pamoja tunayo nia kusambaza Kiswahili Afrika na dunia yote. Kuza, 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 kuza Kiswahili. Nawe mama, kuza, kuza, nawe baba, kuza, kuza, nawe kijana, kuza, kuza, kuza Kiswahili. Kwenye utalii wa ndani na wageni wa nje wanatumia Kiswahili. Oh, hata mahakamani na vikao vya bunge kote ni Kiswahili. Kiswahili chatuunganisha, Kiswahili chatutambulisha, ni utambulisho wetu. Pia kinatuweka pamoja, tena kinadumisha umoja, ni amani yetu. Tumeamua, tumepania kukikuza Kiswahili kije kifike mbali. Sisi kwa pamoja tunayo nia kusambaza Kiswahili Afrika na dunia yote. Wabunge, mawaziri, walimu mashuleni, wanafunzi darasani, mama ntilie boda boda, wafanya biashara masokoni, wote mliopo makazini, Kiza CHAWAKITA CHAWAKAMA, wanahabari wote, kuza Kiswahili.
Manyoya.
Manyoya. Kwa hivyo manyoya ya kondoo wanayatumia kufanya nini katika nchi ya New Zealand?
Manyoya.
Manyoya ya kondoo wanayatumia kufanya nini?
Manyoya.
Ndio. Manyoya wanafanya nini?
Oh, okay. Oh, wanafanya like clothing.
Ah, kama nguo ya baridi.
Yeah. Ndio, kama this, like this one is wool.
Ah, kweli?
Ndio.
Safi sana.
Yeah. There's the brand is called Icebreaker.
Aha.
Like Icebreaker ni
Unavaa wakati wa baridi, wakati wa barafu.
ndio. Ndio.
Mhm. Na hao kondoo wanaweza kuwa kwa nyama pia, baada ya kutoa manyoya wanaweza kuchinjwa na kula nyama pia.
Sana. Ndio. Lamb ya New Zealand ni famous. It's famous.
Ni tamu sana.
Niko na mwalimu mwingine. Mwalimu, jitambulishe jina lako na masomo unayofundisha kwa wageni.
Naitwa Mwalimu Edward Noah Nko, ni mwalimu wa Kiswahili na utamaduni, na ninafundisha Kiswahili kwa wageni kwa muda sasa, lakini pia mimi kwa sasa ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu kwenye Kiswahili, na utafiti wangu unajihusisha na jinsi ambavyo tunaweza kutumia riwaya za Kiswahili kuwasaidia wanafunzi wa kigeni wanaojifunza lugha ya Kiswahili kupata utamaduni wa Waswahili kupitia riwaya mbalimbali na kazi za fasihi za Waswahili.
Sawa sawa. Tuambie kuhusu ufundishaji wa somo hili kwa wageni, kwa kiasi gani mmekuwa msaada muhimu kwa maendeleo ya Kiswahili hasa kwa kukipeperusha Kiswahili ndani na nje ya nchi.
Kwanza lugha tunaichukua kama daraja, daraja ambalo linaweza kutuunganisha na watu wengine, kwa maana ya watu wa mataifa mengine. Kwa hivyo tunapofanya ama hii kazi ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni inapofanyika kwa ufasaha, inasaidia ile kasi ya kuifanya dunia iwe kijiji, tuweze kuelewana, kwa sababu lugha ndio nyenzo ya kuwasiliana au kuelewana, kitu ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi kwa jamii na dunia yetu kwa ujumla kama jumuiya ya kimataifa.
Sawa. Kwa mtu ambaye hapafahamu hapa, hebu mwambie uzuri wa chuo hiki ili aje kusoma lugha ya Kiswahili.
Chuo hiki kina ubora wa kipekee, naweza kusema hivyo, Afrika Mashariki na Kati na Kusini, kwa sababu kina vifaa, kina wataalamu, lakini pia mtaala unaandaliwa kwa kiwango ambacho kinafata zile hatua za ujifunzaji lugha, kwa sababu lugha ni kitu ambacho mtu anajifunza kwa hatua. Huwezi tu kachanganya changanya mambo alafu ukafikiri umemfundisha mtu lugha. Hiki chuo kinaandaa mtaala ambao mwanafunzi anaenda kwa hatua na unaweza ukapima, yani inafanyika kazi ambayo inapimika. Kwa muda fulani unaweza ukawa umeshaelewa kitu fulani, kwa muda fulani anaweza akawa ameelewa kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri kazi inayofanyika hapa ni kubwa sana.
Asante sana.
Asante.
Inabidi nivae barakoa, lakini nimezoea kabisa kwa sababu nahitaji kuvaa barakoa kila siku.
Aha.
Kwa hiyo sasa najisikia kama barakoa ni kipengele kingine cha uso wangu.
Mambo.
Poa, nzima, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Brianna.
Mwalimu ameshakupa jina la Kiswahili.
Zamani nilitumia jina la Safia kwa sababu niliishi kwa miaka 2 pale Zanzibar, lakini sasa nimezoea kutumia jina langu la kweli, lakini ninapoishi pale nilitumia Safia.
Mhm. Aha. Aha. Basi naomba nikuongezee jina moja.
Sawa.
Kuanzia leo pia unatumia jina la upendo. Naona kwamba wewe unapenda watu sana.
Asante.
Haya, mimi naitwa Victor Elia.
Ni mtayarishaji wa vipindi vya Kiswahili na ninatoka Dar es Salaam, nimekuja hapa Arusha na nimekuja kuzungumza na mwalimu, lakini pia nitazungumza na wewe baada ya kukufundisha wewe somo.
Sawa, nimefurahi sana kukutana na wewe. Karibu sana darasani.
Asante sana.
Naam, kwanza kabisa nataka tu nifahamu sikukuu hii ya Mashujaa ambayo kwa hakika nafikiri ni sikukuu kubwa kwa Marekani kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo yanaambatana na siku hii ya Mashujaa. Kwa nini siku ya Mashujaa?
Kuna sherehe kadhaa iliyozingatia maisha ya mashujaa na namna watu hawa walivyotusaidia kama wananchi kuendelea kuwa na haki zetu. Na kwa jumla nafikiri tunatambua siku hii kama siku ya wale waliochangia katika ulinzi wa haki zetu.
Kwa nini uliamua kujifunza lugha ya Kiswahili?
Uf, ni historia ndefu sana, lakini nitajaribu kukuambia ndani ya muda mfupi tu. Nilianza kusoma Kiswahili zamani, mnamo mwaka 2012 kwa sababu nilikuwa nikisoma ng'ambo katika visiwa vya Zanzibar na nilifika Tanzania, nchi ya Tanzania mara ya kwanza, sikujua Kiswahili chochote, lakini nilipoanza kufahamu, kujifunza Kiswahili, nilitambua kwa mara ya kwanza katika maisha yangu kwamba lugha ndio ni namna unavyoweza kufahamiana na watu wengine, na pia kwamba lugha inabeba historia katika maneno, katika miundombinu ya lugha. Kwa hiyo nilivutiwa na historia ambayo ipo katika lugha, lakini zaidi ya hayo niliweka kipaumbele katika ujifunzaji wa Kiswahili kwa sababu ilikuwa njia muhimu ya kutengeneza mahusiano baina ya mimi na watu wengine, hasa marafiki yangu na familia yangu katika visiwa vya Zanzibar. Na baada ya hapo niliamua kuendelea kujifunza Kiswahili kwa sababu nilivutiwa sana na vitabu na riwaya na kazi za fasihi katika Kiswahili. Lakini kipaumbele cha kwanza kilikuwa kutengeneza na kujenga mahusiano mazuri baina ya mimi na majirani yangu.
Kule Zanzibar ulikokuwa kuna utamaduni, kuna vyakula. Ulikuwa unapenda vyakula gani ulipokuwa Zanzibar?
Bila shaka inabidi niseme biriani na chapati.
Biriani.
Na
Urojo umeusahau?
Ndio nimesahau, lakini naam, ninapaswa kusema, ninapaswa kutaja urojo pia kwa sababu katika Forodhani nilipokuwa nikiishi pale, kila baada ya siku mbili nilienda Forodhani ili nipate urojo tamu sana. Na ni chakula ambacho huwezi kukipata katika Marekani kwa sababu ni chakula maalum kabisa. Na nilikula urojo katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki, lakini nina thubutu kudai kwamba urojo ya Zanzibar ni bora kuliko urojo nyingine.
Sawa sawa. Na nyimbo gani ulijifunza kule Zanzibar? Kuna taarabu, lakini pia Tanzania kwa ujumla kuna nyimbo mbalimbali. Kuna wimbo wote ambao ulijifunza?
Naam, bila shaka katika madarasa ya Kiswahili tuli imba nyimbo kadhaa, lakini kwa kweli siku hizi ninasikiliza sana nyimbo za kisasa na mwezi huu, lakini kutoka mwaka jana nimekuwa nikisikiliza nyimbo za Sauti Sol, lakini kundi hili linatoka Kenya, lakini pia ninafurahia nyimbo za taarab pia kwa sababu kama nilivyosema nyimbo hizi zina historia yao.
Sawa.
Na pia sawa, endelee.
Unaweza kuimba kidogo wimbo wote unaokumbuka? Wimbo
Mimi siwezi kuimba vizuri na
Mi naona una sauti nzuri, we wimbo wote unaokumbuka we imba.
Lakini tatizo ni kwamba sikumbuki wimbo mwingine isipokuwa Jambo Jambo Bwana. Ni wimbo huu, lakini wimbo huu ni wa kawaida tu.
Sawa. Sasa mwisho ninapomaliza mazungumzo na wewe, hebu niambie unawaambia nini wanafunzi wengine huko Marekani ambao hawajapata nafasi ya kuja kusoma lugha ya Kiswahili kama wewe ambavyo umesoma?
Unaweza kurudia swali lako mara nyingine?
Una wito gani kwa wananchi wengine, wanafunzi wengine Marekani kuja kusoma Kiswahili Tanzania?
Bila shaka ningewaambia kwamba wanapaswa kuanza kujifunza Kiswahili kwa sababu kujifunza lugha hii kuna fungua mlango wa maisha, mlango wa historia, wa utamaduni, wa mambo ya kisasa. Na pia ninapendelea kusoma Kiswahili katika nchi ya Tanzania hasa kwa sababu wananchi wengi wanapenda utamaduni na historia inayofuata na lugha hii. Na pia zaidi ya hayo nafikiri kuna upendo mkubwa wa lugha na namna lugha hii ya Kiswahili inayoweza kuwaunganisha watu pamoja.
Sawa, sawa. Basi nikushukuru sana. Mimi uliniambia jina lako, lakini mimi nimekupa jina jingine la upendo kama wewe mwenyewe ulivyosema. Bila shaka utakuwa unalitumia. Basi pia Asante.
asante mwalimu.
Mimi naitwa Victor Elia. Naomba nizungumze basi dakika 2 tu na mwalimu alafu utaendelea naye. Sawa?
Sawa, sawa.
Haya.
Kwa jina naitwa Mwalimu Vinold Mkenda, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili, lakini pia ni mwalimu wa Kiswahili kama somo.
Nimefurahi kukuta unafundisha miundombinu hii. Kwanza tuianze na hii. Inasaidiaje kufundisha Kiswahili nje ya nchi?
Miundombinu hii hasa kufundisha elimu masafa au kutumia mtandao kufundisha lugha ya Kiswahili au kuzungumza na wanafunzi walio mbali, kwanza kabisa inakupa machaguo mengi. Labda kama mwanafunzi unamwelezea jambo na hawezi kulifahamu moja kwa moja, basi una uwezo wa kugoogle, una uwezo wa kutumia mtandao na kuweza kupata majibu na kumshirikisha ile picha ambayo tayari umeshaipata. Labda kama unataka kuzungumza kitu kama ambacho ni cha kawaida ambacho labda Marekani kinaweza kisiwepo, labda uji wa ulezi, labda unashindwa kuelezea vizuri, ili basi unaweza kumuonyesha picha. Kwa hiyo ni rahisi kutumia elimu masafa ya.
Na kwa kiasi gani unaonaje namna gani imepokelewa hii na wanafunzi?
Kwa sababu kwanza kabisa tukirudi hapa nyuma kidogo, labda mwaka 2019 pa mwishoni, baada ya janga la corona, kulikuwa hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kufundishana kwa njia ya mtandao. Uliona kabisa kwamba watu wengi ambao walitamani kuja Kutembea Tanzania, kuja kutembea Afrika ilishindikana kwa sababu ya nchi nyingi kuwafungia watu wao ili kuweza kudhibiti janga la corona. Kwa hivyo chaguo pekee lililokuwepo ni watu kujifunza wakiwepo nyumbani. Kwa wale wote waliokuwa na kiu ya kuendelea kujifunza Kiswahili, ilikuwa ndio njia pekee ya kuweza kujifunza Kiswahili wakiwa majumbani kwao bila kupata shida ya kukutana na mtu moja kwa moja ili kuweza kuzuia pia hili janga la corona. Lakini pia nataka tu niseme kwamba licha ya mabaya mengi ambayo janga la corona imelileta, lakini pia tunaweza kuthubutu kusema kwamba imetufundisha pia njia mbadala ya kuweza kukieneza Kiswahili duniani kwa kutumia mtandao.
Ni kipindi cha Lulu za Kiswahili, niko na mwalimu hapa kama ambavyo tumeweza kuzungumza naye. Hakika pia tumezungumza na mwanafunzi kutoka Marekani, tumeona jinsi gani darasa lilivyokuwa limependeza. Na sasa moja kwa moja nikupeleke kwa Godfrey Mbuya tupate chemsha bongo na tupate jinsi anavyozungumza na wanafunzi. Dakika chache zijazo nitarejea hapa kwa ajili ya kufunga kipindi.
Asante sana kutoka studio. Mimi ni Godfrey Mbuya na leo nipo shule ya sekondari De Brabant kutoka eneo la Saku Mbagala, Dar es Salaam. Wanafunzi jipigeni makofi mengi sana. Kipindi bado ni Lulu za Kiswahili na mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasikia kutoka shuleni, je, wanafunzi wanajifunza nini katika somo la Kiswahili? Na ningependa mwanafunzi atuambie, katika kazi za fasihi mmesoma kwamba mwanamke anatafsiriwa katika nyanja tofauti. Kwa kutumia riwaya uliyosoma, tuambie inamtambua mwanamke katika kama ni mtu wa namna gani? Atakayepata tafadhali atatuma salamu kwa watu watatu kijijini kwake anakotoka. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mary Samson Juma, nasoma kidato cha tatu. Kwa kutumia riwaya ni tulizosoma, riwaya ya Takadini pamoja na Watoto wa Mama Ntilie. Kwa kwanza napenda kuanzia na kitabu cha Watoto wa Mama Ntilie. Katika riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie, mwanamke amechorwa kama mwanamke mchapakazi. Tunamwona Mama Ntilie alikuwa akihangaika zaidi kutafuta pesa kwa ajili ya kuwapeleka wanae shule. Pia mwanamke amechorwa kama mwanamke mwenye huruma. Tunamuona jirani wa Mama Ntilie Zenabu alikuwa akiwaonea huruma watoto wa Mama Ntilie. Alipomwonea huruma Pita akampatia chakula, alimwonea huruma Zita na kumpeleka hospitali. Pia mwanamke amechorwa kama mwanamke jasiri. Tunamuona Kulwa alikuwa akipambana kumtetea Pita pale alipokuwa akipigana na pacha yake Doto. Kwa kumalizia, napenda kumalizia na kitabu cha Takadini ambapo tunaona mwanamke amechorwa kama mwanamapinduzi, ambapo tunamuona Sekai pamoja na Shengai walipambana kufuta ile mila potofu ambayo walikuwa wakiamini kwamba ukizaa mtoto zeruzeru utakuwa na laana katika jamii yako. Pia mwanamke amechorwa kama jasiri tena, tunamuona ambaye alikuwa ni Sekai, alijitahidi kumtorosha mwanae Takadini katika kijiji chake ili aweze kumnusuru na kuweza kupata maisha yake baadaye. Pia mwanamke tunamuona amechorwa kama mwenye upendo wa kweli ambaye ni Shengai. Tunamwona Shengai alimpenda sana Takadini, akaamua kuachana na familia yake na kumfuata Takadini hata kama jamii yake ilikuwa haimkubali, lakini yeye alimkubali na akaamua kuolewa naye na kupata mtoto ambaye hakuwa sope. Asanteni.
Sasa tuma salamu kwa watu watatu pale kijijini kwako unakotoka. Karibu sana.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mwanza. Napenda kutuma salamu zangu kwa mamangu mdogo Asha Juma, dada yangu wa kwanza Anastasia Samson, pamoja na mjomba wangu Idi Salum.
Tuna aina nne za sentensi kwa maana ya sentensi sahili, ambatano, changamano na shurutia. Sentensi sahili inaundwa na kiima na kiarifu, si ndio? Nani atunge sentensi hapa tuambie hii ni sentensi sahili na hiki ndicho kiima na hiki ni kiarifu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Nura Lasto, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari De Brabant. Mfano wa sentensi sahili, baba analima. Katika sentensi hii sahili, baba ni kiima, analima ni kiarifu. Napenda kutuma salamu kwa watu watatu ambao nawapenda sana sana. Napenda kutuma salamu kwa mama yangu mpendwa ambaye anaitwa Kezia Zakaria. Natumaini ananitazama. Mama yangu anaishi katika mkoa wa Kigoma pale Lusaba. Na pia napenda kutuma salamu kwa baba yangu anaitwa Erasto Ndali, yupo Dar es Salaam. Na pia napenda kutuma salamu kwa dada yangu mpendwa ambaye anaitwa Elizabeth Erasto, yuko pale chuo cha Mzumbe Morogoro. Asante.
Kwa jina naitwa Cecile Kabuje. Ningependa kuongelea aina nyingine ya sentensi ambayo ni sentensi ambatano. Sentensi hii inaundwa na sentensi mbili zinazounganishwa na kiunganishi. Mfano, Maria anaimba lakini Cecile anasikiliza. Sentensi ya kwanza ni Maria anaimba. Sentensi ya pili Cecile anasikiliza na kiunganishi ni lakini. Ningependa kutuma salamu kwa mama yangu mpendwa anaitwa Hilda Andrea Nyato, anapatikana Morogoro Azimio. Pia ningependa kutuma salamu kwa dada yangu mpendwa Catherine Kabuje, anapatikana Morogoro Dumila Sekondari. Na pia ningependa kutuma salamu kwa dada yangu mpendwa Maria Aplonia, anapatikana Dar es Salaam. Nawapenda sana.
Naitwa Pascalina Edward, nipo kidato cha tatu. Ningependa kuongelea sentensi shurutia. Sentensi shurutia ni sentensi ya masharti, inafatisha masharti yote ya sentensi. Kwa mfano, ningesoma ningefaulu au ningalisoma ningalifaulu. Asante. Natuma salamu kwa babangu mpendwa Edward Chenela na kwa mama yangu mpendwa Margaret Angrus na kwa dada zangu wote, nawapenda sana.
Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua TBC, kipindi cha Lulu za Kiswahili, na haya ndio ambayo nimekuandalia kutoka shule ya sekondari De Brabant kutoka eneo la Mbagala katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Narudisha kipindi kwa mtangazaji ambaye anaendelea kipindi hapo studio. Kipindi ni Lulu za Kiswahili. Asante kwa sasa.
Naam, asante sana Mbuya. Naam, sasa kwa kumalizia, una wito gani kwa vijana walioko vyuoni? Mimi nimekukuta wewe ni kijana umeajiriwa hapa, lakini nilivyoona hapa ni ubunifu. Baadaye tutamwaga mwanafunzi wetu ili niache uendelee kumfundisha. Kwa ufupi sana.
Mimi labda niwaambie tu vijana, hasa vijana wenye umri kama huu wa kwetu. Kwanza kabisa tuna fursa nzuri mtandaoni tulionayo, lakini vijana wengi wanaweza wakatumia mitandao yao labda kwa kuangalia vitu ambavyo haviwezi kuwafaidisha vyovyote, lakini katika mtandao ni kama shimo lenye dhahabu. Ukiamua kulitumia vizuri, ama kwa hakika unaweza ukajitajirisha kweli kweli. Kwa hivyo watumie mitandao kuweza Kujiingizia kipato zaidi kuliko kuangalia picha mbalimbali ambazo au kuangalia tu vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Kwa hivyo watumie zaidi mitandao kujinufaisha, na ziko njia nyingi za kutumia mitandao. Unaweza kufanya madarasa mtandaoni kama tunavyofanya sie hapa, lakini pia wanaweza kufanya biashara mtandaoni. Sasa tumeona kuna watu wengi wana maduka mtandaoni. Unakuta mtu hana ofisi kabisa, lakini anauza nguo, anauza viatu, simu.
Ubunifu.
Ni ubunifu. Kwa hivyo ni eneo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi hasa kwa sisi vijana.
Asante. Na mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, leo nami nimeshiriki darasa kama ambavyo tumemwona Brianna. Mimi nimempa jina la Upendo, yeye akiwa kule Marekani, lakini tumesoma darasa pamoja hapa. Brianna, mimi nafurahi sana umeshiriki darasa letu, lakini nimefurahi kwamba uliwahi kuishi Zanzibar, ulikula urojo. Lini tena utarudi lini tena?
Natumaini nitarudi mwaka huu, mwezi wa 12.
Aha.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda tutaonana. Mimi nitakuja Zanzibar.
Sawa.
Au utakuja Tanzania bara?
Hapana, naenda kisiwani.
Aha. Na mimi nitakuja kisiwani, tutakuja kuonana. Nikushukuru sana kushiriki katika kipindi chetu.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Mara ya kwanza ulikuwa umevaa barakoa hatukukuona vizuri, bila shaka sasa hivi tumekuona vizuri. Asante sana. Naam, mwalimu, tunakushukuru sana kutukaribisha katika darasa hili na tumeona kazi nzuri unayofanya. Mimi niseme kongole sana kwako.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, na hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi ambacho leo tumeshiriki kuona namna gani chuo hiki kinafundisha Kiswahili kwa wageni. Na nimefurahi pia nimeshiriki katika darasa hili na mwanafunzi kutoka Marekani kama unavyomuona hapo akiwa ametabasamu. Na pia nimeshiriki na mwalimu vizuri kabisa hapa, na pia nilizungumza na mkuu wa idara hapa, na pia tumemsikia Mbuya, hali kadhalika tumeona namna gani lugha ya Kiswahili inavyozidi kukua. Tunavyozungumza miaka 60 ya uhuru, hakika lugha ya Kiswahili imepiga hatua kubwa. Leo hii tunaweza kuzungumza kwa teknolojia na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kama vile ambavyo tumeshirikiana na mwenzetu kutoka Marekani. Niseme kwa niaba ya timu nzima ya Lulu za Kiswahili iliyokuletea kipindi hiki, mimi naitwa Victor Elia, nikuache na burudani ifuatayo.
Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili, Kiswahili lugha ya taifa, Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Hayati Magufuli katika awamu ya tano alikuwa mfano ulio bora sana jama. Alijivunia Kiswahili kindugu lipokuwa Tanzania na nchi nyinginezo. Alikuwa akitumia lugha hii Kiswahili bila woga wowote, akiwa rais alijivunia. Rais wetu wa sasa mwanamke huyu shupavu Samia Suluhu, naye ni mfano bora. Amekuwa kinara wa kutumia Kiswahili, tena kile fasaha na pia chenye kuvutia. Amekuwa akiwakemea waharibifu wa Kiswahili wanaotumia lugha hii ovyo ovyo.
Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kwinyo, sijui nini nini kwinyo. Si wa zamani tunajua kwinyo mlio wa kuku. Leo kwinyo ndio inatumika kwenye Kiswahili.
Wito wangu kwa wananchi wote, tujivunie na kuithamini lugha ya Kiswahili. Katika shughuli zote, lugha ya Kiswahili itumike. Viongozi wa vyama vya siasa, serikali, bunge, viongozi wa dini, walimu, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunafundisha lugha ya Kiswahili kwa wenyeji na hata wageni wanapotutembelea nchini. Asanteni.
Mimi najivunia Kiswahili, mimi najivunia Kiswahili, Kiswahili lugha ya taifa.
Kiswahili lugha ya taifa la Tanzania.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Hifadhi za Taifa.